بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea kwa taufiki ya Allah na madarasa haya katika kukumbushana namna ya kufanya ibada zetu, namna ya kuswali na kujitahirisha. Na mwisho darasa wiki iliyopita tulifika masharti ama tulifika katika kuelezea masharti ya swala, ndio tukazungumzia baadhi ya masharti. Tukazungumzia anayeswali lazima awe Muislamu, awe yujielewa, iwe time ishaingia na anajua kuwa time imeingia. Pia tukasema lazima awe ana tahara, yani hana hadathi, si mtu ambaye ametangukiwa na udhu. Yani tukazungumza lao mtu akitangukiwa na udhu ndani ya swala lazima afanye nini? Atoke. Tukaashiria kuwa leo tutazungumzia sharti moja, yani ama sharti tutakayozungumzia leo ama sharti tutakayozungumzia leo kidogo ni mazito na mengine huwa tunaghafilika nayo. Ambalo tutaanza nalo leo, sharti ya leo ni kujitahirisha kutokana na najisi. Mtu kujitahirisha kutokana na nini? Na najisi. Ukiwa swali lazima umetahirika, huna najisi kabisa kwenye nguo yako, sehemu unayoswalia na kwenye mwili wako. Lazima mtu ajitahirishe kutokana na najisi kwenye nguo na kwenye mwili na kwenye sehemu anayoswalia. Tukisema kwenye mwili mpaka ndani ya mdomo na ndani ya pua. Kama ametoka damu mdomoni, mtu aje ametoka damu ndani ya pua, lazima aoshe, safishe. Kuna najisi yoyote ndani ya mdomo ama ndani ya pua, lazima afanye asafishe. Wazi? Masikio kutoka damu lazima asafishe kwa namna yoyote, yani aoshe, lazima aoshe. Sawa? Hii ikiwa kabla ya swala. Ama akitoka na damu ndani ya swala, inshallah tutazungumzia, tutaeleza. Wazi? Hii ni upande wa mwili. Haya, nguo lazima awe ametahirika kutokana na najisi kwenye nguo zake. Na tukisema nguo ni kila alichokivaa ama alichokibeba. Kila alichokivaa ama alichokibeba. Mtu amevaa kanzu, amevaa shati, amevaa suruali, amebeba nini? Kalamu, simu. Chochote ulichokibeba kinahesabiwa kuwa ni part ya nini? Ya nguo zako. Mtu amebeba mfuko una nyama, nyama ina damu, kama ina damu haijaoshwa hufai kuibeba. Mtu amebeba begi, begi ndani yake labda kuna najisi. Mbeba samaki ambaye samaki hajasafishwa, yule samaki ambaye hajasafishwa, ule uchafu wa ndani ule bado ni najisi. Hafai kuswali nao, begi liweke kando, liweke chini, liweke nje, hata msikitini hufai kuliweka, maana ni najisi. Tumeelewana? Kwa hivyo tukisema nguo, yani ni kila kitu ulichokibeba. Nakuja swali, kuna haya mambo ya masimu. Mara nyingine simu imeingia nini? Najisi. Haya. Imeingia damu kidogo, imeanguka sehemu kuna najisi. Utaitahirisha vipi? Mtu hataki kutia simu maji, kutia maji simu itaharibika. Utafanyaje? Madhehebu yetu, simu ama chochote hakitahiriki lazima kwa nini? Kwa maji. Hakuna kusema ati imekauka ikatahirika, hakuna. Madhehebu yetu, kitu chochote ukitaka kukitahirisha lazima ukioshe. Simu unataka kuitahirisha lazima uioshe. Sasa lakini simu nikiosha itaharibika, utafanyaje? Usiswali nayo, iweke kando. Wakati wa kuswali usiitie mfukoni. Nafikiri hiyo ndio itakuwa njia rahisi. Kuna madhehebu wanasema kuwa kitu chochote kikikauka Kikikaushwa na jua kimefanya nini? Kimetahirika. Lakini pia wao wana maelezo. Kumbuka nafikiri tulizungumzia masala ya kufuata madhehebu. Haya madhehebu haya yanayosema hivi, takriban Imam Abu Hanifa asema hivi. Madhehebu haya wanasema hivi, wanasema kitu ambacho chakauka kikatahirika ni kitu ambacho asili yake ni mtanga, kimetengezwa na mchanga, yani ni ukuta. Kitu ambacho asili yake ni mchanga kikikauka ndio kimetahirika. Hiyo ni madhehebu ya Imam Abu Hanifa. Tena wao wanakuambia asili yake ni nini? Ni mchanga. Lakini madhehebu yetu hakuna. Madhehebu yetu kitu chochote kikinajisika lazima uoshe. Sasa mtu akitaka kuchukua ajipange, lakini simu yake kando kama imenajisika. Sawa. Utachunga simu, utachunga swala, tuangalie priority, sio? Ingawa hatukwambii ile simu iharibu, utaitia kwenye maji itaharibika, la, simu yake tu kando basi. Tamam. Hiyo ni upande wa nguo. Haya, mtu ikiwa amejifunga, yani amejifunga na najisi labda, na hii sana sana huzungumzwa kwa wachungaji ama watu wa mabedui. Mtu ana mbwa, ana jibwa wake, hataki jibwa aondoke, basi hiyo swali huko ameshika kamba na ile kamba imefunga nani? Jibwa. Haisihi swali, haisihi swali. Manake ile kwa sababu ameshika ni kama ambaye kama ambaye yuko naye yule jibwa, amefungamanishwa naye, basi haifai, haisihi. Tamam. Mahali pa kuswalia sasa. Tumesema mwili, tushaeleza mwili, tumesema nguo, tumeeleza nguo kidogo, na kuna na mahali pa kuswalia lazima pawe pasafi. Lazima pawe tahir. Pawe pako tahir. Hakuna najisi yoyote. Nini maana ya mahali? Mimi naswali, kuna huu mswala, sio? Je, lazima mswala wote uwe safi ama ni vipi? Si lazima mswala wote uwe safi. Si lazima mswala wote uwe safi. Ile sehemu ambayo utagusa, sehemu ambayo utagusa ama sehemu ambayo itaguswa na nini? Na nguo yako, ile ndio tunataka iwe safi. Kwa sababu kwa hivyo huu mswala, ile sehemu ambayo utaweka mikono ukisujudu, utaweka magoti, utaweka kichwa, bapa la uso, hizo ndio sehemu tunataka ziwe ziko tahara. Basi kwa mfano umesujudu, kisha chini ya kifua kuna kinajisi pale, kuna najisi chini ya kifua. Kifua kigusi kwenye ardhi, sio? Ile najisi wewe hujaigusa, waiona tu. Swala iko sahihi. Ni makruh lakini swala iko sahihi. Haya, mara nyingine kuna najisi, kuna nzi amekufa chini ya inaitwaje? Chini ya mswala. Lakini yuko chini ya nini? Ya mswala. Haina neno. Haina neno. Na yuko chini ya mswala. Sisi tunataka ule mswala uwe safi. Wazi? Tuko pamoja? Haya. Namna ya kutahirisha najisi. Manake hatukuzungumzia, ilikuwa kawaida mlango wa najasati huzungumzwa kwenye tahara, lakini tumeakhirisha hapa, manake hatutazungumzia najisi zote wala tutazungumzia tu namna ya kuosha zile nguo. Nguo ambayo imenajisika haitahiriki kama tulivyosema, haitahiriki mpaka ioshwe, mpaka ioshwe, lazima ioshwe, sio iwachwe ikauke useme shama, lazima ioshwe. Sawa. Ikiwa ile najisi ina rangi sijui ina harufu, mpaka ufanye bidii ile rangi na harufu itoke ukiweza. Sawa. Usipoweza tumia sabuni ikiwa itaitoa. Tuko pamoja? Ukishindwa kabisa utaacha, unasameheka mpaka utakapoweza. Tuko pamoja? Ikiwa itabaki harufu peke yake, ikiwa itabaki rangi peke yake. Haya. Msikiti ama mtu ana carpet nyumbani limenajisika, tulitahirishe vipi? Amekuja mtoto amekidhi haja pale, maskini ameketi kakidhi haja mtoto, tuitahirishe vipi? Maanake huwa tuadhani kama kuna ishkali katika masala haya, mtu ataona basi ile carpet lazima sijui tuliinue, tumwage maji, tuweke ndoo chini. Mambo yote ni nini? Kausha ile sehemu, ile sehemu fanya nini? Kausha kile choo kitoe, sehemu ikaushe. Ikishakauka vizuri, kama hakuna rangi, hakuna athari yote, mwaga tu maji, mwaga tu maji kidogo, maji yafanye nini? Yaenee, mwaga maji yaenee pale. Hata kama haijakauka ishatahirika. Hata kama yale maji hayajakauka ishafanya nini? Ile sehemu ishatahirika. Kwa hiyo lau kama Ingawa si uzuri kupiga mfano wa msikiti, yani kunajisika, lakini ndio tutataka leo masala yafahamike. Mfano hapa pamenajisika, tuje tukaushe ile sehemu kama ni maji maji, tukaushe na ile najisi tuitoe, tatumia kitambara hivi tukaitoa. Lakini usije ukamwaga maji juu ya najisi. Ukija kumwaga maji juu ya najisi utajaribia. Kwa sababu gani? Itaenea, na kila inapoenea inanajisika na najisika. Sasa wewe iwate ikauke, kisha ikishakauka ile athari haionekani na hakuna harufu, njoo mwaga maji kwa juu, ile sehemu haitahiriki kwa kukauka tu. Maana mtu mwingine anakuambia si shakauka ndio imekuwa. Ikikauka tukwambia kuna najisi pale ya kihukumu, haionekani, lakini kuna najisi ya kihukumu. Tumeelewana? Au uende mwage tu maji خلاص. Tuko pamoja. Hii ndio namna ya kutahirisha najisi. Naam. Haya. Mara nyingine sasa mtu ya swali ndani ya swala akatokwa na damu, ana kidonda kwenye goti, kidonda kwenye uso labda, damu kidogo inafanya inatiririka. Ikiwa ni damu yake mwenyewe, fahamiana, ikiwa ni damu yake mwenyewe, basi ile damu inasamehewa, iwasamehewa hata kama ni damu nyingi. Labda maskini ameana kidonda, amefika time ya swala nini nini, akatawadha haraka haraka, lakini bado damu yatiririka na time hakuna, akichelewa swala itatoka. Na yeye ni mtu mashallah apendi kutoa swala kwenye time, huyo akaingia kwenye swala, damu yatiririka, damu yatiririka, damu kwa wingi, haina neno, hata kama uso mzima umejaa damu, hata kama damu nyingi, maadamu ni damu yake na inaenda kwa mwendo wake, kwa njia yake, yani yafuata njia yake, yafuata njia yake. Tukisema yafuata njia yake, yashuka hivi kama kawaida, basi pale hata kama damu ni nyingi anafanya nini? Anasameheka. Tuko pamoja? Haya. Ikiwa damu ni ya mtu mwingine, damu ni ya mtu mwingine, ama si mtu mwingine, ni yake, lakini imenukuliwa. Yani kwa mfano ametoka damu hapa mkononi, ana kidonda mkononi, akaja akapangusa uso. Sasa si kuna damu, ile damu ambayo asili yake iko mkononi, kwa njia yake ni ishuke, yeye amekuja akapangusa hapa, si sehemu yake, sio hapa, si nini, si sehemu yake kwenye uso, si sehemu yake ile damu, damu asili yake iko kwenye mkono, basi pale anasameheka, lakini damu ikiwa ni kidogo kidogo, damu kidogo ndio inasameheka. Ikiwa nyingi, lau ile damu ambayo atajifutia hapa ije damu nyingi kwenye uso, tunamwambia swala imebatilika. Tumeelewana? Kwa sababu si mahali pake, si njia yake, tuseme. Tumeelewana? Ama ikiwa pia damu ni ya mtu mwingine, damu ajnabi, damu kutoka nje, tumwambia inasameheka ikiwa damu ni kidogo, lakini damu ikiwa nyingi haufanyi nini? Hausameheki. Tumeelewana? Ama damu ya mdudu kama mtojo mosquito, mbu, damu labda ya kunguni, damu si yule kunguni mwenyewe, fahamiana, kunguni, nzi, mbu, umembeba uko mfukoni, uko hapa, sijui bahati mbaya umepiga mlemba, yuko ndani ya kilemba, swala haisihi. Damu yake ndio inasamehewa, lakini yule mdudu mwenyewe hafanyi nini? Hasameheki, hasameheki. Kwa hiyo ikiwa mtu ameswali na mbeba nzi, mwambie swala haisihi. Mfukoni ana nzi, kwenye hii mfuko hapa kuna nzi, amesahau labda jana naona nzi msikitini, amekufa, akamtia kwenye mfuko, akitoka nje atafanya nini? Atamtupa. Ewe akajisahau. Kesho akija ama alasiri akija, kanzu ile ile ameswali nayo, akimaliza mara ametia mkono, atakutoa pesa, atakutoa sadaka labda, tia hivi akumbuka, kuna nzi bwana, nzi huyu mimi namtia jana. Haya, pole. Swala zote ulizoswali na ile kanzu lazima ufanye nini? Zilipe. Tuko pamoja?
Akiwa hai, akiwa hai.
Na hala akiweko hai nafikiri hatabaki pale. Yaani hapa tukisema nzi ni akiwa amekufa, nzuri umenitanabahisha. Nzi tukisema ni yani akiwa amekufa, akiwa yuko hai si najisi. Nzi akiwa amekufa ndio ni najisi, sio? Mdudu akiwa amekufa ndio ni najisi, akiwa yuko hai si najisi. Kunguni na wale wote ambao tumewataja, nimeghafilika. Sawa. Shukrani zaidi. Lau na sasa tumesema nzi, mfano nzi, basi piga mtoje, fanya kiasi kitu chochote umeswali siku yoyote ikiwa una najisi umesahau ama hukujua kisha ukajua, ile swala lazima ulipe.
Ndio hivyo, umeswali wewe hujui kama kuna najisi. Una kanzu yako labda ina zipu. Umeswali, umemaliza swala, ukifungua zipu atakutia simu, waona kuna nini? Kuna mdudu amekufa. Una hakika jamani, mpaka uwe una uhakika. Hapo una uhakika kwa huyu nzi wakati nilipokuwa na swali ilikuwa yuko na alikuwa amekufa. Tutakwambia basi ile swala lazima ufanye ulipe. Lakini mpaka uwe na uhakika. Maana mtu anaweza kuswali akamaliza swala akaketi kama dakika 5 hivi, mara akapata nzi kwenye kanzu yake, ame stick kwenye kanzu. Anaanza kusema, akhi, mimi nafikiri huyu nzi alikuwa wakati na swala. Huna uhakika, sio? Kuna uwezekano kwa yule nzi amekuja pale baada ya swala, hata kama ni dakika 5, ndio kuna uwezekano. Kama kuna uwezekano, si lazima ulipe ile swala. Si lazima ufanye nini? Ulipe ile swala. Kwa hiyo ni mpaka uwe na uhakika kuwa mimi hii swala niliswali na nguo ambayo ilikuwa nini? Ina najisi. Tumeelewa? Na hivyo hivyo mtu ameswali ikiwa hana udhu, nafikiri niliashiria. Ameswali akidhani ana udhu, mashallah. Yaani ni mtu ambaye, maana kuna watu mashallah wamezoea keti na udhu muda mrefu. Basi chuma keti, swali alfajiri, swali adhuhuri, swali alasiri. Kumbe baina ya alfajiri na adhuhuri alitangukiwa nani? Na udhu, akaghafilika. Adhuhuri ameswali, alasiri ameswali, yeye adhani anao udhu wake wa alfajiri, kumbe hana. Alasiri, magharibi, isha, mara kifika nyumbani akumbuka, mimi kama saa 5 hivi nilienda nikajisaidia. Tuambia sawa. Swala ya dhuhuri, alasiri, magharibi, isha hazifani, hazikuswihi, lazima azilipe. Lazima azilipe. Tuko pamoja? Sikujua. Haina neno. Hukujua hupati dhambi. Kwa sababu hukujua hupati nini? Dhambi. Lakini kulipa lazima ulipe. Maana umeswali na ulikuwa huko huna tahara. Na hivyo hivyo kwenye najisi. Hata yule mmoja wanatoa ni kama mfano kuonyesha wara. Yani wara ni ucha Mungu tuseme. Wamoja wa maulama alikuwa ni mtu ambaye yuvaa kilemba. Basi siku moja amevaa kilemba chake, na hivi vilemba vingine fikiri sijui watu wa tablighi watatuhakikishia. Yaani ukikifunga leo hufungui. Yaani si ati kila siku wafunga ufungue wafunga ufungue, ni kazi. Hususan vile vinavyofungwa sawa sawa, yani kidogo ni kazi. Basi ukaona mtu anaweza kufunga na kilemba kwa siku kadhaa, sio zaidi, kwa masiku. Basi huyo mwanachuoni amefunga kilemba chake kwa masiku. Siku ya kuja kukifungua kile kilemba, aona kuna nzi. Yasemekana alilipa swala tangu ile siku aliyofunga kilemba mpaka leo, alizilipa zote bila wasiwasi. Na hana uhakika, ni ihtiyati tu ile. Wewe una, yani yeye labda yule nzi amekufa jana juu akaingia kabaki pale ndani. Kwa hivyo hana uhakika ni lini. Lakini kwa ajili ya ule uchamungu wake akasema mimi lazima nilipe swala zote tangu ule wakati niliofunga nini kilemba. Maana yake kuna uwezekano huyu nzi aliingia hapa ile ile siku ya kwanza nilipofunga ndo kama nini akaingia, basi akazilipa zile swala. Angalia. Kwa kifupi ni hivyo, ukiswali bwana mimi sijui, mfano mtu aseme sasa, bwana mimi nguo yangu nimeamka naona ina najisi, sijui tangu lini. Tutakwambia wewe kadiria, estimate siku ambayo una hakika ilikuwa na najisi. Tatoa mfano, kuna nguo umeiosha kama siku 5 zilizopita, umeiosha kama siku 5 zilizopita na una hakika mifuko umefanya nini? Umeosha vizuri. Kwa hiyo baada ya kama siku 2 ukaivaa ile nguo. Ulipoivaa ulipiga pasi. Ulipopiga pasi ulihakikisha hakuna kitu mifukoni na nini. Kwa hiyo una hakika hiyo siku uliyopiga pasi hakuna nini? Najisi, sio? Ukaivaa siku ya kwanza, siku ya pili, leo ndo washtukizia kuna najisi. Tutakuuliza wewe, hii nguo una hakika lini haikuwa na najisi? Mwambia kwamba kabla niipige pasi nina hakika haikuwa na najisi. Pia nilipopiga pasi nina hakika haikuwa na nini? Na najisi. Tuende pole pole. Kwa hivyo hizo siku tutakwambia hizo swala haufai kulipa, haufai kulipa. Haya, baada ya hapo kwambia angalia, mimi nilipoipiga pasi nikaivaa. Baada ya hapo kuna uwezekano, fahamiana, kuna uwezekano kuwa ilikuwa na nini? Najisi. Tutakwambia pia ngoja, hatuna uhakika. Kwa hivyo hatuna yakini, basi hakuna nini wajibu wa kulipa. Lakini ukasema lakini wajua ile najisi niliyoipata mwenyewe Ilikuwa ndani ya mfuko. Najisi yenyewe ni nini? Mfano ni nzi, na mfuko wangu una zipu, na ile zipu mimi kwa siku mbili sijaifungua. Kwa hivyo una hakika kuwa yule nzi amekuwa pale zaidi ya, yani at least siku mbili yule nzi yuko. Kwa hivyo sasa tushajua tangu hizo siku mbili wewe ulikuwa na yakini kuwa najisi iko, basi swala zote ulizoswali na ile kanzu lazima ufanye ulipe katika zile siku mbili peke yake. Tumeelewa? Kabla ya hapo hauna uhakika, si lazima ufanye ulipe zile swala. Sijui kama imefahamika masala haya. Tumeelewa? Mara nyingine pia mtu huuliza, oh ustadhi, sijui kwa na janaba sikujua. Ni hayo hayo, piga hesabu hiyo hiyo. Wewe una hakika? Mimi ustadhi bwana na janaba mimi sijui nilipata janaba lini. Mimi naamka mara naona baada ya siku mbili tatu naona athari ya nini? Mani kwenye nitoaje nguo yangu ama kwenye kitanda, na hakuna anayelala isipokuwa mimi, kumaanisha nimetoka na mani. Tutakuuliza wakati wa mwisho wewe kulala, uelewana? Wakati wa mwisho wewe kulala katika kitanda kile ni lini? Mimi leo usiku, yani usiku uliopita nalala kwenye kitanda, mchana sikulala, mchana unalala chini, usiku nalala kwenye kitanda. Kwa hiyo tutakwambia yaqinan, kwa yaqini alfajiri ya leo umeiswali naona nini? Una janaba. Manake ndio the last time, ndio siku ya mwisho, ndio wakati wa mwisho umelala pale. Ile janaba iza kuwa umeipata ulipolala mara ya mwisho, ama jana ama juzi, sio? Lakini kwa sababu leo ama usiku uliopita ndio mwisho umelala, una yakini kuwa alfajiri wewe ulikuwa una nini? Una janaba. Kwa hivyo tutakwambia kuanzia alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, lazima ulipe zile swala, uoge ulipe zile swala. Tuko pamoja? Lakini jana juzi hatuna uhakika, maana inaweza kuwa leo ndio umeota. Wahakadha. Tumeelewana? Wazi? Kisha sharti nyingine ni sharti ya kustiri uchi, kustiri aura. Lazima tukiswali tustiri aura. Tukiswali lazima astiri uchi wake, na kama tunavyojua uchi wa mwanamume ni kutoka kwenye kitovu na magoti. Lazima mtu akiwa yuswali asitiri kitovu na magoti. Basi wewe umepiga mkoi wako umeleta mpaka kwenye kitovu mpaka kwenye magoti, ukiswali swala imesimama. Ni makruhu swali mabega wazi, kifua wazi, makruhu. Lakini sisi tunazungumzia kwanza upande wa wajibu peke yake. Lazima ustiri uchi wako. Mwanamume astiri baina ya kitovu na nini? Na magoti, na mwanamke astiri mwili mzima isipokuwa uso na viganja vya mikono, yani vitenge, vitamba, sio kama vitenge, vitamba vya mikono. Basi jamani, sote wanaume na wanawake tuna vituko, tutakwenda pole pole inshallah. Wanaume wale wanaovaa kanzu, wale wanaovaa itwaje, shati na suruali, si haramu taban, tunajua shati na suruali si haramu. Na tuko, kwa hiyo lazima tueleze. Mtu akivaa shati na suruali si haramu, lakini wale wanaovaa shati ambazo kidogo ni fupi, za kubana, utaona shati ile ya kubana ama ni fupi, asili ni fupi, hiyo ya bana haibani, lakini ikiwa ni fupi kidogo, akiinama akirukuu, nini inafanyika? Shati yainuka kidogo, ama ile suruali yafanya nini? Yashuka chini. Ikidhihirika hata kitone, hata saizi ya sindano, manake ukiinama ukiinuka, sehemu inayodhihirika ni chini ya kitovu, ni karibu na makalio, moja kwa moja swala imebatilika. Hata kama pale pale atarudisha. Manake mashallah wale ambao shati zao zainuka, utaona akirudi juu kwenye samia Allahu, fanya nini ile shati anairudisha, anairudisha, swala ishakwenda na maji, swala ishaharibika. Na hili limeenea, hili limeenea, lazima litanabahishwe. Tumeelewana? Kwa hiyo mtu ambaye yuwaswali namna hii ajipange, ile suruali afanye nini? Ainue, weke haiwezi wakati kuswali tu, kisha baada ya kuswali. Lakini pia asli ni kuwa lazima Muislamu, lazima mwanamume astiri uchi wake kutoka kwenye kitovu na magoti mpaka kwenye magoti. Kwa hiyo hata nje mtu hafai kudhihirisha uchi wake, aura yake. Tuko pamoja? Kwa hiyo mtu angalie, ni muhimu sana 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 Hili ni jambo ambalo limeenea limeenea limeenea. Yaani utaswali, katika mambo ya kusikitisha ni kuwa kila msikiti wewe ukiswali labda kila swafu, ukiwa utaswali swala swafu ya pili, katika swafu ya kwanza unaona kuna mtu akiinama mgongo adhihirika, swala ibatilika. Sasa sijui mtu anataka kuswali vipi, sijui sisi tutapeleka swala gani kwa Mwenyezi Mungu. Imam Ghazali akizungumzia masala ya kufanya itqani ya swala zetu, ni kuswali namna inavyotakikana, ingawa alikuwa akizungumzia masala ya khushu'i. Asema khushu'i ni kama roho ya swala. Khushu'i ni kama roho ya nini? Ya swala. Angalia wewe lao utaona manake swala wewe kama uenda kwa Mwenyezi Mungu mwambie ya Rabbi, hii ndio nini? Ndio ibada yangu. Sasa asema Imam Ghazali, angalia lao utapata mfalme, anatukaribishia mfano, lao utapata mfalme tajiri, hahitaji chochote, wewe ukachukua farasi nzuri, farasi yopendeza mashallah, rangi nzuri, ana nywele nzuri, ukampelekea kama zawadi, kamfikishia pale, akamwambia bwana mfalme, nimekuletea nini? Lakini yule farasi amekufa. Lakini yule farasi amekufa. Waonaje? Yule mfalme atafanya nini? Wewe unanichezea, kosea heshima. Uchache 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 atakufunga. Walillahi almathalu al'a. Sisi tumpelekea Mungu swala zetu hazina khushui. Yeye alikuwa anazungumzia upande wa khushui. Hapa sisi tunazungumzia nguzo. Swala tuipeleka, tutazungumzia sharti ya kuswali swala. Tuwapeleka swala zetu na ni hayo. Ima Fatiha hatujasoma mzuri, ama nguzo fulani hatujaifanya, ama itwaje masharti fulani hatujazingatia. Swala itakwenda vipi? Itatakabaliwa vipi? Imekuja katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asemaje? Mtu akimaliza swala, ikiwa ameswali vizuri, swala humwombea dua. Umwambiaje? Hafidhaka Allah kama hafidhta, Mwenyezi Mungu kuhifadhi kama ulivyofanya nini? Ulivyonihifadhi mimi. Mtu akifanya vibaya, ile swala humwambia nini? Dayyaka Allah kama dayyata, Mwenyezi Mungu akupoteze mbali mbali, asikujali asikuchunge kama ulivyonifanya, kama ulivyonipuuza mimi. Mwenyezi Mungu akupuuze kama ulivyonipuuza. Hata yule mmoja alikwenda kwa Imam Abu Hanifa, apokewa, alikwenda akamwambia Imam, bwana mimi nina shida, sijui nini sijui nini sijui nini sijui nini. Akamwambia, vipi wewe na swali na swala zako, waswali vipi? Waswali inavyotakikana? Waonaje ukiingia katika swala unao khushu'i? Ukiingia katika swala waswali? Asema ya Imam, mimi nikiingia ndo fikra zote zaja. Akamwambia basi hakuna haja ya kuombea dua mimi. Wewe ni dua ya swala ndio inakufanya inakuletea matatizo. Dua ya swala ndio inakuletea matatizo. Maana yake hata Imam Abi Hanifa, wata Imam Abi Hanifa, wakaja Imam Abi Hanifa 40 tukakuombea dua na swala ya kuombea dua, nani itashinda? Kwa hiyo lazima sisi mambo kama haya tutanabahishane ili tutengeze swala zetu. Tukisoma kwenye Qur'an kila siku, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Tanha vipi swala inakataza? Mbona kuna mtu swali na ndio jizi la kwanza, mwizi mkubwa. Utapata mtu labda yuko kwenye safu ya mbele, lakini akitoka huko nje mwizi yeye. Ima ataiba pesa za umma huku, ama pesa za kampuni fulani, ama. Mwingine yeye swali lakini mrongo ni yeye. Mwingine yeye swali lakini kusengenya mkubwa ni yeye. Mbona ile swala haifanyi kazi yake? Shida iko kwenye swala ama shida iko kwenye mwenye kuswali, ama ile aya makosa? Waliyadhu billah. Shida si katika swala, shida si katika aya, shida ni sisi wenye kuswali. Hatuswali inavyotakikana, kwa maana natija haiko. Yule mmoja asema lau ukimpa mtu bunduki na umpe mtoje risasi, ama umpe mtu risasi aishike hivi, oh, nitakupiga na hii risasi, ameishika tu hajatia kwenye bunduki, nitakupiga na hii risasi, waonaje? Utaogopa wewe? Amekutisha sasa, ati nitakupiga na hii risasi, na ameishika ile risasi, utaogopa? Hauogopi kitu, manake hajaiweka sehemu yake. Makosa ni kwenye risasi haifanyi kazi, ama bunduki haifanyi kazi. La, si risasi wala si bunduki. Makosa nani? Mimi ile risasi sijaiweka sehemu yake. Sisi zile swala hatujaziswali zinavyostahili. Ndio maana tutapata tutatoka kwenye jamii zetu, wezi ni sisi, warogo ni sisi. Jamii zetu za Kiswahili zajulikana katika matusi, waliyadhu billah. Kwa nini jamani? Akhlaqi zetu mbovu, sisi kwa sisi hatupendani, sisi kwa sisi tuhusudiana. Kwa nini? Na swala sisi ndio tuna swala, makafiri hana swala.
Kwa hiyo makafiri wakiibiana, wakichukiana, wakiuana, hawana swala. Alhamdulillah, shauri zao. Sisi tuna swala. Swala inafaa kuwa inafanya nini? Inatuwakataza tufanye machafu, inatukataza kutokana, tanha anil fahsha wal munkar, inakataza kutokana na machafu na munkar na mambo maovu. Kwa nini sisi swala tuswali mara tano misikiti mashallah na maitwaje mikrofoni na nini, lakini kama ambaye ile swala la tanha, kama ambaye kuna la pale mahdhufu, ni kama ambaye ile aya sema inna salata la tanha, labda waliyadhu billah, ama labda swala ile aya sema inna salata ta'mur, la. Ukiangalia waqi wetu, kwa nini? Kwa nini tuko hivyo? Kwa sababu hatuswali inavyostahili. Na mambo ni kama haya, maana hili ni jambo kama tulivyosema limeenea sana, limeenea sana. Watu waswali hawajali. La, lazima mtu azingatie swala, lazima swaliwe zinavyostahili. Swallu kama raaitumuni usalli. Tamam, huyu ni kwa mwanamume. Haya, amesema kwa mwanamume kuna shida, kwa mwanamume kuna shida. Tumezungumzia mwanamume ambaye amvaa suruali na shati. Wacha tuzungumzie kwa kanzu pia. Wale ambao wamevaa suruali na shati pia wasione tumetakiwa sisi tu. Pia tuliovaa makanzu. Bwana, mtu ikiwa amevaa kanzu, hajavaa vest, akirukuu ikiwa hajafunga kile kifungo cha karibu kwenye shingo, nini yafanyika? Aweza kuonekana kitovu. Sijui kama tumeelewa ile hii tundu huwa ina ukirukuu inafanya nini? Inaanguka kidogo, inafunguka, sio? Kitovu chake chaweza kuonekana ama chini ya kitovu, yani chini ya kitovu inaweza kuonekana, swala isiyo. Kwa hiyo pia angalia. Ima atavaa vesti kwa ndani, ingawa alhamdulillah watu wengi vaa vesti, atavaa vesti kwa ndani ama atakuwa amefunga mpaka hapa juu. Ama amevaa shati kubwa kweli, yale ya kinini Nigeria sijui, kanzu ile mwanangu kono mpaka huko, akiinama hivi bora tu chini ya kitovu sionekane. Ukionekana swala imefanya imebatilika. Naam, la ilaha illallah. Haya, mwanamke sasa, tumesema mwanamke lazima astiri kila sehemu isipokuwa uso na vitanga. Jamani, miguu ya wanawake ni aura. Miguu ya wanawake ni aura. Kwenye swala, nje ya swala, akiswali na miguu idhihirike, swala imebatilika. Oh, madhehebu ya Abu Hanifa, madhehebu ya Abu Hanifa. Manake subhanallah, ikija kwenye baadhi ya masaili utajua watu kweli wajua aqwali. Yani wakati tu kuna ruhusa hivi watu wataka kujitendekeza, utajua bana, lakini mwanachuoni fulani sema Imam Abu Hanifa amesema hivyo, kwake miguu kutoka kwenye itwaje macho ya miguu kwenda chini ama sijui ni nyayo, kwake si nini, si aura. Lakini swala yake umeswali anavyotaka yeye, sio uje useme Imam Hanifa, Imam Hanifa na Imam Hanifa kwake huna swala kama huna udhu labda. Manake madhhabu Imam Abi Hanifa kichwa tulisema lazima upanguse robo ya kichwa, robo ya mbele ya kichwa, lazima ukiwa waswali uangalie sehemu ya kusujudu baba. Ukitoa tu kidogo, ukitoka timing tu swala imebatulika. Haya, sisi swali hivyo. Sasa wewe ukisema oh, madhhabu ya Abi Hanifa miguu si aura, tukwambia sana madhhabu ya Abi Hanifa wewe hata swala huna kutoka mwanzo. Tuko pamoja? Kwa mwanamke tutanabahishana madada zetu nyumbani, mama zetu, watoto wetu, tuwaambie lazima hii kivovote. Jamani, sheria lazima isomwe, lazima sheria isomwe. Sio tuwe na watu, yani tuna watu majumbani, ni madada ama ni mama ama wake ama watoto, yani mabinti, na hatuwaulizi namna ya kuswali. Hujui, wajua kuswali, hajui kuswali, wajua kujitahirisha. La, jukumu lako mzazi. Ile siku ya kwanza tulikadimisha hadithi tukasema hapa siku ya kiyama mzazi ataletwa na mtoto atakuja amshtaki kwa Mwenyezi Mungu, amshtaki mzazi wake kwa Mwenyezi Mungu, amwambie ya Rab, huyu bwana alikuwa aniletea chakula, amenisomesha skuli, amenifanyia hivi, amenichunga, amenipa mapeni, ameniozesha, lakini hakunisomesha dini yangu. Mimi sijui namna ya kujitahirisha. Ni jukumu hilo, ni jukumu hilo, utauliza Mwenyezi Mungu. Tamam. Jambo jingine kwa wanawake pia lazima wazingatie ni hii mikono. Tumesema ni vitanga peke yake ndio si aura, sio? Nini huwa yatokea mara nyingine katika mambo ambayo yameenea sana. Ile nguo ya mwanamke, utaona amevaa nguo Akiinua tu mikono pa nguo ya shuka aura. Sasa taka swala gani hizi? Na subhanallah, asli kisheria mwanamke nguo yake ndefu, mikono mirefu, mwanamume nguo yake fupi. Wamekuja wazungu wametu geuzia, wataka wanaume wavae nguo ndefu, wanawake wavae fupi. Ilikuwa mwanamume ile nguo yake hii je, ama huu mkono usipite hapa kwenye vitanga, ni bora. Wenyewe wanazuoni wa Shamai wakwambiaje? Nguo za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa zafika hapa tu, hazipiti kitanga. Ikifika kwenye hii mifupa tu, kwenye hii joint basi. Ya mwanamke pitisha, manake mwanamke hatutaki aonekane onekane. Ushaona? La, imekuja aks, mwanamke atapiga nguo fupi kidogo, kisha utaona kanzu ya mwanamume mpaka hapa, mpaka labda karibu ifinike vidole, yachafuka kwa urahisi na nini na nini na nini. La, falmuhimu mwanamke angalie, ikiwa swali kipande baada ya kitanga, yani mkono, sijui utaita muundi wa mkono, sijui aitwaje, ni dhiraa Kiarabu, kwa Kiswahili sijui aitwaje, lakini kutoka baada ya kitanga ikionekana kwenye swala mtu ameinua mikono, ile nguo inafanya nini? Inaanguka. Ikionekana swala imebatilika, swala imebatilika. Hata baadhi ya nchi wana nguo hasa. Hata huku mimi nakumbuka bibi yangu, yani nyanyangu alikuwa na nini nguo yake, yani kuna nguo hasa ya kuswalia. Huwa mara nyingi wanawake wana nguo hasa za kufanya za kuswalia. Mashaallah, ile nguo utapata hapa kwenye mikono inabana, inabana. Hata nani ameashiria ndugu yetu, akiinua mikono hata una pressure, maana nguo imefanya imebana. Sasa siku hizi wametuletea mafashion, sijui mimi siku hizi ni vipi, nitakuwa mjua zaidi. Kwingine nchi nyingine wana nini, ile nguo ina kama kiuzi, yani kwenye hii huu mkono hii round hapa kuna kama kiuzi hapa. Wewe ukiwa swali unatia kidole chako cha gumba hapa, kile kinguo ukikivaa dole la gumba watia kwenye nini ule uzi. Sasa hata ukiinua mikono ile uzi imefanya imezuia, basi ile nguo haianguki. Alhamdulillah, dini ni kutumia akili katika kutaka kustiri aura. Tumeelewana? Kwa hivyo haya ni mambo mawili ama tuseme matatu tuliobainisha, moja kule kwa wanaume na haya mawili kwa wanawake, lazima tutanabaisha. Ala fikra, mwanamke pia nywele ni aura kama tunavyojua, hata unywele mmoja ukionekana aura, swala imebatilika. Hata unywele mmoja, hata kama amefunika hivi, amefunika kichwa chote, amefunika mpaka hapa, kisha kuna kinywele kimetoka, ni aura ile, lazima afunike nywele zake, lazima afunike nywele zake. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kisha ile nguo ambayo mtu yuatumia kujistiri lazima iwe inazuia rangi isionekane. Sio mtu avae kitu kwa transparent yani sijui wanahitaji see through sijui, yani ukiangalia kama hajavaa kitu. Taban hakuna hizo huku kwetu, alhamdulillah, lakini kuna ile nyingine translucent, sio translucent, yani si clear, sio, lakini bado yaonekana, haifai. Ile nguo inayofaa kuvaa, yani inayoswihi kuwa kama ni stara imestiri, ni nguo ambayo nikiangalia sioni ngozi, sioni rangi, ndio inaswihi, ndio inakuwa pale umefanya nini, umejistiri inavyostahili. Tumeelewana? Hii ndio tuje sharti ya kufanya nini, ya kustiri uchi. Na time bado iko, alhamdulillah, tuendelee. Fikiri mpaka hapa sharti hii tumemaliza.
Ile neno limefungwa mwanamume aliporukuu akaonekana uchi, lakini alionekana nguo ya ndani, alionekana kastuli.
Naam. Nzuri kweli kweli. Mara nyingine, yani mara nyingi mtu amevaa nguo ya ndani. Hata kama ile shati itainuka, ile nguo ya ndani imefanya nini? Ndio imeonekana. Haina neno. Haina neno. Uchi haujaonekana. Sisi tunataka izibwe. Tunataka uchi uzibwe kwa namna yoyote. Basi pale umezibwa, lakini kama tunavyojua si picha nzuri. Si Picha nzuri, si picha nzuri kabisa mwanamume kuvaa, si eti si picha nzuri hiyo kuvaa shati fupi, la, yani sura ambayo yadhihirika sana ni kuwa ambaye itakayoonekana kama ile suruali ya ndani, mara nyingi ni mtu ambaye ile suruali anaishukisha. Watu wa Mombasa wanasema mwarisho, sio? Yani subhanallah, ada zingine mimi hata sijui. Sisi watu wadai tunataka uhuru. Wallahi twadai tunataka uhuru. Lakini twapelekwa mpaka kuvaa, twapelekwa. Yani ukiona mtu piga mikanzu tu na mikofia, utamlaumu na ile hata si vazi la kidini, vazi la Kiarabu, vazi la Kiarabu, vazi la kitamaduni. Yani yule ambaye yupiga piga mikanzu tu, ataambiwa wewe huna uhuru wa kuvaa, lakini yule ambaye yafuata fashion ndo ana uhuru. Yeye mwenyewe huyo anayefuata fashion, ukimwambia avae ile miji suruali mipana ile ya sijui 1980 ilikuwa kitwaje? Nimsikia mmoja watu wazima akitaja
Tangulia naje?
ile suruali ndefu ile, kubwa ile, ile tutangulia naja. Basi ile misuruali leo utamwambia mtu kijana umri wetu avaa ile, hawezi kuvaa. Bwana, kwani mimi, kwa nini 1980s hizo? Kitambo ukiwa yani mtu ofisini lazima upige high waist, sio? Piga high waist pale ndio sasa, yani piga shati wako umetakini vizuri, ndio onekana kwa wewe ni mtu sawa sawa ofisi. Siku hizi mwambie kijana apige high waist. Hawezi. Manake fashion. Kwa hivyo yeye pia amekontroliwa, adhani ana uhuru ama yuadai kuwa ana uhuru, lakini haendi na uhuru. Kama ana uhuru nenda kavaa suruali lile. Inaitwaje kama tulivyosema lama 1980. Kaonekana mpuzi. Fa muhimu yani mtu angalie, wewe ukitaka utapelekwa na wazungu, ama ukitaka utapelekwa na tamaduni zenu ama tamaduni za Kiislamu. Khiari yako uangalie nani kwako ni bora, nani ndo atakuelekeza uzuri. Kama ni mzungu atakuelekeza uzuri, marhaba, haina neno, mtakutana huko, almar'u ma'a man ahabba, hakuna pressure. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata mtu akafa kwenye ile nini al-Kaaba ile, unajua kiswa, sio kiswa cha umekishika ukafa pale, lakini wewe una taalluq na kafiri, si una taalluq na kafiri ama una taalluq na mtu yoyote, hutofufuliwa pale al-Kaaba, utafufuliwa na yule unayempenda. Sasa wewe ukiwa unaona mzungu ndio yuweza kukuelekeza, marhaba, utajua mwenyewe. Ujue tu ni hatari kubwa, ni hatari kubwa mtu kujifungamanisha na hawa, kutaalaka na hawa ambao sio Waislamu. Manake kuna mambo wanayafanya labda hayana sababu, labda wallahu a'lam, lakini kuna mengine wanayafanya yana nini, yana sababu. Mambo ya kuvaa vipuli, kivaa kipuli sio upande fulani, wewe ni kadhaa, kivaa upande, wana sababu zao, wametunga tunga nini kama hizo, mila kama hizo, namna ya kuweka suruali. Sasa wewe washukishe suruali, yani wao wale kwao walioitunga wanajua huyu ni mtu aina fulani. Na wewe Muislamu, kijana wa Kiislamu, umezaliwa katika Uislamu ama umesilimu, una heshima yako, wenda waigiza wale, yani wataka nini? Ni mambo ya kusikitisha. Fa muhimu, ile tukirudi katika swali nafikiri liko wazi, ikiwa ni ile nguo ya ndani itaonekana, haina neno, swala iko sahihi.
Na kwenye nguo mtu anavaa kanzu na suruali ndefu ikaingia chini.
Naam. Suruali ikapita yani nini? Upande wa kusihi swala, swala ya sihi. Upande wa kusihi swala, swala ya nini? Ya sihi. Lakini imekuja katika hadithi yasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma asfala al-ka'baini fi an-nar.
Ila izari. Ila izari.
Chochote kinachokuja chini ya macho mawili basi motoni. Baadhi ya madhehebu, baadhi ya maimamu wakachukua moja kwa moja hadithi ni haramu. Nini? Ni haramu mutlaqan kuvaa nguo ambayo itapita chini ya nini? Chini ya macho. Baadhi ya maulama ambao ndio madhehebu yetu, madhehebu ya Imam Shafi, kusema la, si ni haramu, ati ni haramu kwa kila mtu. Kwa sababu gani? Hii ndio uzuri wa itwaje hawa maulama, maimamu. Hawakuja tu hivi hivi itwaje, soma hadithi moja ameshika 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 ndio utafikiri dini niyo. Ataangalia hadithi nyingi. Wakaja akatueleza akatuambia, alikuja kama sijakosea Saidina Abubakar akamuuliza, ya Rasulullah, mimi ni mtu nakonda, ni mtu nakonda. Sasa hata nikifunga ile Kikoi baada ya muda chashuka kidogo, basi yashuka chini ya nini? Chini ya kaabeni, kila wakati itabidi nipandishe. Akamwambia la, wewe si katika hao, kwa sababu lam taf'alha khuyalaa, hujafanya kwa kujionyesha kwa kibri. Hujafanya kwa nini? Kwa kibri. Wewe umefanya kwa dharura na kwa haja. Ushaona? Kwa hiyo maulama wakatuambia, na ndio kauli ya jumhuri, wengi maulama, kuwa yoyote atakayevaa ile nguo ikapita chini ya nini? Macho mawili, kwa nia ya kiburi, kwa ajili ya kibri, ile ni haramu, hakuna wasiwasi. Lakini ikiwa si kwa ajili ya kiburi, kama makruh. Lakini hadithi ya Mtume hadithi nyingine hii ya Mtume pia imebainisha kuwa sababu ya kuharamisha kule ni nini? Ni khuyala, ni kule kujionyesha. Mtu anaweza kusema kujionyesha kwa nini? Vipi kujionyesha? Siku hizi hakuna kihakika. Hao wanaosema ni haramu hata hawajui kujionyesha vipi, wengi wao, astaghfirullah, si wote, tusije tukala. Hiyo khuyala inakujaje? Yaani mimi nikivaa nguo ndefu basi nakuwa kujionyesha, umeonaje? Ukibri wake kwa wengi wetu hatujui sababu yake. Na tuketi tukazana tunataka kukufurisha watu, kuingiza watu kwenye bid'a. Kuvaa nguo ndefu ilikuwa alama ya kujionyesha kitambo. Kwa sababu gani? Ile nguo ndefu ukivaa, maana yake ni mtu angalie kama ana suruali ndefu na nyingine fupi, ipi yaharibika haraka? Ipi ya katika haraka kule chini? Ile ndefu. Kwa sababu gani? Kidogo utaigaragaza na chini, mara nyingine utaikanyaga, sio ndivyo sivyo? Kibri inakujaje? Kitambo wale Waarabu, yule mwenye pesa nyingi yataka kutuonyesha mimi nguo yangu naweza kuiburuta na nina pesa nitanunua. Ndio kibri iko pale, ndio kibri. Azama zetu nani afanye hivyo? Tuambiane ukweli, unajua kweli ni sunna bwana, iwe kanzu kwa juu ni sunna. Mtu ikiwa wewe kweli wampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ufanye bidii kanzu yako iwe juu, kikoi chako kiwe juu, ndio sunna. Lakini sasa tukizungumza kusema kuwa ni haramu, ni haramu, ni haramu, la, lazima tuangalie mambo kama ilivyo. Tumeelewana? Siku hizi kusema tu ukweli, watu wote ambao wanashukisha hata hizo nguo, wanaovaa nguo chini ya macho, hata hawajui kibri chaingia vipi. Yaani labda utasema anzoea vile, ankuzwa vile, nini, lakini ati kwa ajili ya kibri, la, wengi hawana kibri. Utaambia kwa kauli ya wengi wanazuoni ile nini ni makruh. Ni makruh. Lakini kusihi swala ya sihi kivyovyote. Tumeelewana? Kwa hivyo nafikiri imeeleweka upande wa kibri unaingia wapi. Naam. Lakini sasa tukija upande wa ubora, jamani, kama tulivyosema sisi bwana tuadai hakuna Muislamu hampendi Mtume. Ama niseme kwa kuwa specific, hakuna Muislamu ambaye hadai mapenzi ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa wewe wampenda, mbona usimfuate? Mmoja katika mashehe zetu alipokuwa azungumzia masala haya ya kuvaa kanzu ama nguo chini ya macho, alisema hivi, manake yeye kidogo alikuwa ana ukali, asema wewe utavaa chini ya kanzu, chini ya itwaje macho, kisha useme oh, lakini Saidina Abubakar aliambiwa kwa wewe huifanyi kwa ajili ya kibri. Hapo hapo shekhe akakasirika, akasema yani wewe wajifanisha na Saidina Abubakar, yeye hakuifanya kwa kibri, wewe una hakika kuwa huifanyi kwa kibri? Yani wewe na Saidina Abubakar manake mashallah mko sawa sawa, yeye haifanyi kwa kibri pia wewe. Kwa hivyo ni kujiweka katika hatari, ni kujiweka katika nini? Katika hatari. Kwa hiyo bora mtu apunguze, na haina ubaya wote, punguze kidogo tu, angai iwe juu ya nini? Juu ya macho tu, yani ikifika kwenye macho pa basi, kama baridi vaa socks chini yako. Wazi? Tamam. Sharti ya mwisho ambayo tutazungumzia ni kuelekea kibla. Mtu akiswali lazima aelekee kibla. Fikiri time iko bado sio? Mtu akiswali lazima aelekee kibla. Na alhamdulillah misikiti iko mingi, kila uendako kuna msikiti, خلاص utaelekea kibla. Ukiswali hujaelekea kibla, swala isihi. Lau mtu atasafiri, kifika sehemu bwana, mmesimama kwenye sehemu ya kula ile, labda mmeenda sehemu ambayo hakuna misikiti njiani, basi mkasimama sehemu unataka kuswali, lazima ufanye bidii ujue kibla wapi. Alhamdulillah siku hizi hizi simu zina compass, simu nyingi na inbuilt compass ile. Utafuta ukiwa huku kwetu ni north kidogo, kama nafikiri 7 degrees hivi sijui to the east kama hivyo yani. Uangalie, ama ukiwa na application ya Kiislamu uweke ule utakuonyesha kibla wapi. Swali uelekee. Lazima ufanye ijtihadi. Mpaka maulama Unajua zama hizi mambo kidogo yamekuwa rahisi upande wa hizo applications za kuonyesha, lakini maulama wenyewe tukisoma watuambiaje, mtu ikiwa atasafiri aenda sehemu ambayo haijui, lazima ajifundishe, aende akasome. Angalia, ni somo la somo, akasome njia za kujua kibula. Lazima ukafundishwe namna ya kujua kibla. Manake hapa Kenya mchana inaweza kuwa si ngumu kujua kibla. Waweza kusema kibla ni north, sio north. Jua la chomoza kutoka mashariki, yani kibla ni shimali, ni kusini, sio kaskazini. Kaskazini sio kaskazini ambao ni huku yani. Kusini ni south. Kusini ni south. Kusini ni South Africa, Afrika Kusini. Kusini ni south. Kusini ni south. Kaskazini ni north. Sasa wewe utasema kibla ni north, labda uko ndiani, hujui uko kwenye jangwa barabarani, hujui kibla wapi, lakini unajua kibla ni north. Kisha utaangalia jua la chomoza kutoka wapi? Mashariki, sio? Mashariki, east ni upande wa kulia, sio? Sasa ukiona jua liko huku na ni mchana mchana, ni asubuhi asubuhi, utaweza kujua, utapima, utaona kwa hivyo kusini ni huku, kaskazini ni huku, utaswali. Hiyo rahisi hapa Kenya. Unkwenda sehemu hujui, unkwenda dawa Pakistani, India hujui, wewe hujawahi kusoma geography, hujui huko Pakistani ni east west, hujui utafanyaje? Lazima usome namna. Mtu ambaye anajua elimu ya nyota aweza kujua kuna nyota fulani, kwamba ona nyota mimi nikiangalia kwa namna fulani ama nikisimama kwa namna fulani, hii nyota haijaenda mpaka Al-Kaaba. Wana wenyewe wajua, mimi sijasoma elimu hii. Lakini kama zama hizi mtu hana time ya kwenda kutafuta nani, خلاص mtu afanye bidii, ima utafute mwenyeji pale akujulishe, ama angalie kwenye masimu, lakini lazima ufanye ijtihadi. Lao mtu atasafiri kama hivyo tulivyosema, amefika sehemu, mfano umefika karibu na Nairobi, labda umefika sehemu unataka kuswali alfajiri, time alfajiri imeingia, hakuna msikiti, hakuna nini, una gari lako, lakini unajua ni mahali kuna amani, unataka kuswali, umeshuka, umeshukisha mswala, hujui kibula, umejaribu, umejaribu, simu imekusha chaji. Haya, utafanyaje? Utaswali kwa njia yoyote, utaswali uelekee sehemu yoyote, manake umejaribu, umeshindwa kufanya ijtihadi, umeshindwa kujua, sio? Utaswali uelekee sehemu yoyote, baadaye lazima ulipe. Ukishafika Nairobi toka mbele swala lazima ulipe baba. Kwa nini wewe hukujifundisha namna ya kujua upande wa kibla? Na tuweza kuswali, tuweza kutoka sisi wawili yani kidogo kama kushangaza. Tuweza kutoka sisi wawili, tumesafiri sisi wawili, tukafika sehemu, huyu amesoma elimu ya kutafuta kibula na mimi pia nimesoma. Huyu akafanya ijtihadi zake, angalia, piga hesabu zake, piga hesabu. Akija kupiga hesabu, mwishowe ameona kibla ni hivi upande fulani, tuseme upande huu wa kulia, wa kulia kwangu. Kwa mfano ameona kibla ni upande wa kulia. Mimi nimepiga hesabu zangu, sote twajua, kwa hivyo mimi sifai kumfuata yeye na yeye hafai kunifuata. Mimi nikapiga hesabu zangu, mimi nikiangalia alama naona kibla ni huku, haina neno bwana, hakuna zita. Hakuna zita bwana. Huyu ataswali upande wake na mimi nitaswali upande wangu. Hatufai kuswali jamaa. Na hakuna vita jamani. Na hili latufundisha jambo muhimu. Wanazuoni wakikhtalifiana ama watu wakikhtalifiana katika ijtihadi zao, hakuna vita bwana. Hakuna sheria iliyokuja kusema lazima mimi nimfuate huyo ama lazima nifuate. Wa kufuata ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Lao Bwana Mtume akaja sallallahu alaihi wasallam akamwambia kibla ni hivi, hakuna ijtihadi yako wala wanazuoni 1000. Lakini watu wote wengine, ikiwa mimi nina uwezo wa kufanya ijtihadi na yeye anao uwezo, hapo sasa yeye afanye ijtihadi yake na mimi nifanye nini ijtihadi yangu. Tukikhtalifiana kuna wasiwasi. Yeye aswali upande wake na mimi niswali upande wangu. Baada hapo tuendelee na safari yetu. Swala zote zimeswihi, ndio zote zimeswihi. Kwangu mimi nasema swala yake haijaswihi, na yeye anaona swala yake haijaswihi, haina neno. Haina neno kabisa kwako. Wewe hutaki swala yako iswihi kwake bwana. Wewe unataka swala yako iswihi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Basi. Tumeelewana? Kwa hiyo kibla lazima mtu aitwaje ajifunzie, yani ajue, aende akasome ajue kibla. Haya, ikiwa mtu yaswali kwa kusimama ama kwa kuketi, lazima aelekee kibla kwa kifua. Lazima aelekee kibla kwa nini? Kwa kifua, si kwa uso. Aweza kuwa swali hivi, ameelekea upande wake, lakini kifua kiko kibla. Kibla ni kifua. Ikiwa ameswali kwa kusimama au kwa kuketi. Ikiwa ameswali kwa kulala, ikiwa ameswali kwa kulala kiubavu ubavu, Basi muqaddam badani, kutoka uso mpaka kwenye, yani upande wa mbele ndio huo umeelekea wapi? Qibla. Tumeelewa? Upande wa mbele huo umeelekea qibla. Haya, ikiwa ameswali kwa kulala hivi kichali chali, kwa chali, yani amelala mgongo chini, sio? Hawezi maskini kugeuzwa, amelala hivyo. Qibla aelekee na nini? Qibla elekee na nyayo zake, nyayo zielekee qibla, na pia uso. Manake tulisema awekewe mto chini, afanye nini? Ainuke kidogo, ainuke kidogo. Tamam. Kwa hiyo ni basi, nafikiri hizi ndo hali zote ambazo mtu aweza kufanya nini? Swali. Na shafika time ya adhana, acha tusikie adhana. Kisha kama kuna swali. Ya Rabbi ighfir li wa liwalidayya, Rabbi ighfir li wa liwalidayya, Rabbi ighfir li wa liwalidayya, warhamhuma kama rabbayani saghir. Naam. Mpaka hapo takriban itakuwa tumemaliza sasa masharti. Yani si yote taban, jamani, elimu ni pana sana. Elimu ni pana sana. Itakuwa yani mpaka sasa nafikiri tumelahi, yani tumenotice elimu ni pana, kuna mambo mengi hatujui, lakini haya ni mambo ambayo tutasema labda kila siku tunayaishi, ndio maana tumegusia gusia. Inshallah katika madarasa atakayokuja tutaingia katika mubtilati swala, katika mambo yanayoharibu swala. Naam. Ikiwa hakuna swali tutamaliza darasa.
Kuswali akiwa yuko baharini vipi? Masala ya kibla.
Afwan, masala ya qibla. Hususan wale wa baharia nafikiri wanajua qibla kwa wapi, sio ama?
Wasafiri, lakini kile chombo unajua kina
Chombo kinageuka, yeye anageuka. Aha, sawa. Swali zuri. Yaani mtu yaswali kwenye safina, kwenye boti. Mashallah yajua qibla yeye, manake huwa sana wale wanabaharia mashallah kwenye mambo ya inaitwaje ile dira, inaitwa dira sio?
ndio.
Huwa mashallah wanajua. Bas ajua qibla chake ni huku. Lakini sasa boti ni haya, jahazi huu fanya nini? Linageuka geuka, linageuka. Ye atakuwa yuenda na qibla. Ile jahazi likigeuka na yeye yajirudisha. Sio yani kama vile mtu ambaye ile gari steering yake, nafikiri tulitoa mfano huu kwenye mambo ya khushu. Steering yake na gari lori, lakini steering yake kidogo hukatakata, yani laenda huku taliwata tu ile, kila likienda walirudisha kila, basi hivyo hivyo. Wewe ukiwa swali umeelekea qibla, wajua qibla ni humu, kila ile boti ikikata wewe warudi warudi warudi, huwachi ati boti likubebe la. Na lazima mtu aswali jamani. Haya mambo yani katika mambo tunayosikia ya kushtua ni kuwa hawa wanabaharia mara nyingine wakitoka hawaswali akhi. Yani wengi wao hawaswali. Jamaa, sheria si machezo bwana. Lazima mtu aswali. Hajui qibla, tumesema kama hujui qibla swali hivyo hivyo. Swali ndio sehemu yote. Ukirudi kwako utalipa. Hakuna machezo jamani. Swala si machezo. Hususan mtu ambaye yuko kwenye jahazi, swala yake huwa yaswihi. Si kama mtu ambaye yuko kwenye gari. Mtu yuko kwenye gari ama yuko kwenye mnyama, swala yake ya faradhi haiswihi bwana. Hata akiswali kwa ajili ya time lazima atalipa. Mtu yuko kwenye safina, raha mustarehe. Utaswali, utarukuu, utasujudu, swala yaswihi, haina ukiwa kwenye jahazi, wala haina wasiwasi. Tamam. Allahu a'lam. Khalas inshallah tumaliza. Inshallah Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ittiba'a warzuqna ijtinaba. Allahumma altuf bina, Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masa'ib ad-dunya wad-din.